Endapo mswada uliowasilishwa bungeni kuhusu malipo yao utapitishwa, Wakenya watalazimika kuwalipa wabunge shilingi bilioni 3.3 baada ya kukamilisha muhula wao wa miaka 5. Kulingana na mswada huo uliowasilishwa na mwanasheria mkuu Githu Muigai, kiinua mgongo hicho cha wabunge kitategemea malimbikizi ya wabunge ya kila mwezi ya shilingi 850,000 na wala sio mshahara wao wa shilingi 200,000. Hata hivyo, baadhi ya wabunge waliopinga wanahoji kuwa mswada huo unakiuka sheria.
That if we have evidence that any proposed legislation coming before this House has an element of financial implication, and we have evidence that that was not processed through the cabinet, Mr. Speaker, as a House and as a member of Parliament, I have the right to question it, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, I would really want to be persuaded that the public has been consulted in this miscellaneous amendment bill.
Kwa upande wake, serikali ilijitetea vikali ikihoji kuwa wakati wa kupendekeza marekebisho katika mswada huo bado hujawadia na kuwa kwa hivi sasa ni mswada tu.
I want to assure members that the sole purpose of this bill is to review with a view to removing anomalies, inconsistencies, and with the specific intention of updating our law, streamlining our law, and making sure that the law is aligned with the Constitution.
The matter keeps coming forward in terms of public participation. It's something we might need to discuss and agree. Where do we draw the line between us representing the people and participating in legislation on their behalf, and us abdicating our duty as Parliament and telling the people to now do the legislation and only give us to rubber stamp?
Miongoni mwa wale watakaofaidika endapo mswada huo utapitishwa ni wabunge wa zamani waliohudumu kama wanachama wa kamati za bunge kutoka mwaka 2003 ambapo kila mmoja atapokea shilingi milioni 8.4. Mjadala huo hata hivyo hukuendelea baada ya bunge kukosa idadi ya wabunge wanaohitajika kuendeleza shughuli za bunge. Mswada huo utaendelea kujadiliwa wiki ijayo. Charles Chalo, Citizen Nipashe.